Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida tunahitaji tuweze kukumbushana, na leo hii tunataka tuzungumzie masuala ya kuondoa sumu kwenye damu, lakini pia masuala ya usafishaji wa damu kwa kupitia mimea yetu. Sasa kwa nini tunazungumzia kusafisha damu? Kwamba kumekuwa na changamoto mbalimbali na imefikia hatua sasa hivi kuna baadhi ya madawa mengi mengi ambayo yanafanya kazi ya kuweza kusafisha damu. Na unapokuwa na hitilafu kwenye upande wa damu kunakuwa na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto kujisikia mwili kuwashwa, lakini pia hata kuwepo na uvimbe kwenye baadhi ya sehemu ya mwili. Unaweza ukashangaa tu uvimbe umetokea kwenye bega, umetokea mbavuni, au umetokea shingoni, au sehemu ya kichwa, au sehemu nyingine, lakini mwasho ndio tatizo kubwa sana ambalo watu wengi linawakumba. Kunakuwa na vipele na kuna wengine vipele vinakuwa vikubwa sehemu za mwili, na inawezekana vikaleta rashes kwenye mikono, vikaleta rashes kwenye miguu ama kwenye tumbo, mpaka mtu ukiwa tumbo wazi, kuna baadhi ya watu wengine wanakushangaa, lakini pia hata mwenyewe unakuwa hauna amani. Sasa inawezekana ukienda kwenye vituo vya afya unaambiwa bana, damu yako chafu. Sasa kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuisafisha hiyo damu yako kwa kupitia mimea. Sasa tunataka tuzungumzie figiri. Figiri ni moja ya mimea ambayo ina umaarufu mkubwa tu kwenye upande wa kisayansi na inaonekana imefanya kazi nzuri hasa kwenye swala zima kuweza kusafisha damu. Kwa hiyo na mimi leo nataka nikueleze kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kutumia figiri kuweza kuisafisha damu yako. Kwa sababu figiri ina kiwango kikubwa cha anthraquinone, ina kiwango kikubwa cha alkaloid, lakini pia ina kiwango kikubwa cha protein mbalimbali. Ina kiwango kikubwa cha madini joto, lakini pia ina kiwango kikubwa cha phosphorus, magnesium, copper na carbohydrate kwa kiwango kikubwa. Ina nafasi kubwa kuweza kuondoa lehemu kwenye mishipa damu na vile vile kuondoa sumu kwenye mwili. Sasa nini unatakiwa kufanya? Unatakiwa uchukue kiwango cha ujazo wa mkono ama kiwango cha kutosha tu, alafu either uchemshe ama uiblend utengeneze juice. Kwa hiyo utakunywa asubuhi kikombe kimoja ama glasi moja, na jioni utakunywa glasi moja. Tumia kwa muda mrefu, unaweza ukatumia kwa wiki mbili ambayo ni siku 14, au unaweza ukatumia hata mwezi mzima siku 30. Hata kama kutumia miezi miwili sio tatizo, kwa sababu ni moja ya product ambayo inasaidia kuongeza kiwango kikubwa cha damu, lakini pia inasaidia kuondoa sumu kwenye damu. Kwa hiyo hii ni moja ya mimea ambayo ina nafasi kubwa ama ina sifa kubwa kuondoa kemikali kwenye mwili. Kwa hiyo usipate tabu wala usihangaike, kwa sababu upo uwezekano kuweza kupata hiyo tiba. Kwa hiyo nakusihi sana, tumia mimea yetu kama tiba na uone maajabu makubwa. Kwa hiyo kama una changamoto nyingine zozote, nakusihi sana unaweza ukanipigia. Namba yangu ni 0745 900 600, au unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nayo hii inaweza ukauliza swali lolote na tukakujibu na tukakusaidia. Lakini vile vile unaweza kama kwenye upande wa umeangalia kipindi hiki kupitia Facebook, ama umeangalia kupitia YouTube channel, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na vile vile kushare kwa wale ambao wameangalia kupitia TikTok ama kwenye Facebook ama kwenye Instagram. Vile vile endelea kuangalia vipindi vyetu na utaona matukio mengi ambayo inawezekana kabisa ikawa na msaada kwako. Basi nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Mimi katika tiba si mwingine Mtaalamu Mandai. Bye bye.